Naam, kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka1 TV inakuja mbele yako na ujumbe ufuatao. Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake. Baraka1 TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Saidia Baraka1 TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka1 TV, saidia Wazalendo. Na muko nasikiza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV ikiwa ni tarehe 30 za mwezi wa kwanza 2026, majira ni saa 11 na nusu saa Afrika Kati, ikiwa saa 12 na nusu majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Fizi, Wanyarwanda Twirwaneho M23 Red Tabara wapigwa vibaya mno na wazalendo na wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku James Fyekadui akimaliza utofauti wake na kiongozi na Mtaga. Uvira, wakimbizi nchini Burundi wanateseka na wanahitaji kurudi majumbani kwao. Mratibu wa shirika jipya la kiraia Bwana Mafikiri afafanua zaidi. Kabare, M23 waendeleza kupora wananchi kila kukicha, huku vijana wakinyang'anywa pikipiki na mali zingine za thamani. Ukweli kuhusiana na vita ya Wanyamurenge wanaojiita Wanyamurenge wakimbizi wa Rwanda hatimaye wajulikana. Na msikose pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na matukio mengi yote ambayo yako kurindima kutoka mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na pia usaidizi wako kwa ajili ya Baraka1 TV wa kuweza kupata drone. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka tarafani Fizi. Wanyarwanda Twirwaneho M23 Red Tabara wapigwa vibaya na wazalendo na FARDC kwa maeneo ya Point Zero, huku Fyeka Adui akimaliza utofauti wake na kiongozi na Mtaga. Baada ya kuweza kujitangaza kuchukua maeneo ya Point Zero na maeneo mengine huko tarafani Fizi jimboni Kivu ya Kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kikundi cha wahalifu cha M23 na Red Tabara Twirwaneho waliweza kupata vipigo vitakatifu siku ya Alhamisi ya hapo jana, ambako vikosi maalum vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo walipanda maeneo hayo na kuweza kuwakunguta vibaya na kuwarudisha nyuma. Hadi sasa maeneo yote yalikuwa yakitangazwa hapo awali kuwa mikononi mwa magaidi hao yameweza kurejea mikononi mwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Imagine tu ndugu yangu, operation ilianza depuis na 5 heures du matin. Operation ilianza 5 heures du matin Mugaja na kwingine Kashatu kote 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 yote ile yenye baliyua na ku Point Zero. Operation ilianza depuis 5 heures. Operation inaanza na hadi saa moto iko. Me tulishinda humu mpaka ti 15 heures ndio nakia bambia kama nilikia kuonesha ilikuwa na 12 heures, 12 heures, 13 heures ndio mimi naongea, mimi napanda kumeja na expliquer na bambia kuko operation yenye isha kufanyika, Mungu anatusaidia tuna avance. Unaona? Lakini kia kusema seme vita iko tuanze kuwapatia madetail ya vita, hapana. Hatuwezi tena sema wala tukamate ma image yenye iko en direct nisha kuya benzetu tuko niveau fulani, basha kunitumia image, mon cher, mjiprepare, sisi tuko deja fasi fulani, nikamate nitume. Vo mie nachunga wanajideplacer, inapita hata 2 heures du temps wala hata 4 heures du temps ishapita, ndio natuma ile image parce que amuta jicomprendre kama ni ya sai sai isha kuisha basha kupitaka ile fasi zamani. Hata adui ataenda pale batu hawana iko, hata adui atapenda tupe kobombe, hakuna watu tena.
Haina ile vita ya zamani tulikuwa tunafanya panique huko nekala kumedia ufanye panique ya vita, na wakati hakuna vita mko mnapigana. Vita leo inakuwa ni kimya kimya. Adui alijitapa jana, anakamata point zero, anataka kukamata Ibokoboko, anataka kukamata Mimake, Baraka anataka matiwa na Uvira. Me baite sasa watu benye bako ku point zero, babambie adui banamkimbiza, anaenda kumwachia wapi? Baite adui sasa banamtosha kwenye alitanza alitando kamata point zero, akuikamata mzone ya Fizi, alitando kuikamata me banamtosha sasa pale kwenye alikuwa shakuwa, banamubeba anaanza kusemea mu niveau ya Minembwe, ndio kwenye basha kumuepuse. Unaona, na huyu naye mwenyewe alikuwa anaanza kudéborder hapa kashatu hapa mu niveau ya Runingu, naye banamupiga leo, banakosa kwa kude, bake kwa kudéborder hakuna mugazana ko banamchapa Fox. Niko bambia Fox ziko bien, tuko bien. Ma, hii vita iko vita ile ya zamani, ila ya mudistraction banatuingilia emo banatuua. Ah ah, ni vita tuko macho na akili na media natumika na Mungu wa mababu iko anaendelea kutia mkono na victoire ni yetu.
Jijini Uvira, baada ya kuweza kuendelea kulalamika Fyeka Adui, kiongozi wa Wazalendo, hatimaye wameweza kukutana na kiongozi Namtaga na kumaliza tofauti zao.
Wa mvuma ya MPDAC ni yeye mzee wangu General Omar Namtaga. Kama gisi mnanijua nilikuwa porte-parole wake, na nimekuja kwa ajili ya audio ambayo nilisema kwenye mtandaoni kama tuko na mizozano naye, na kuja kusema tena kama ile mizozo yenye mlikuwa mnasikia kuanzia leo inakoma kwa jina la Yesu. Hakuna shaka, hakuna shida. Kwa leo mimi naye tunaongea, hakuna shaka yoyote. Napenda tu kuambia tu wanajeshi ambao tunaowaongoza, wanajeshi wetu, wazalendo wetu, hakuna mzalendo wa Namtaga, hakuna mzalendo wa James. Mzalendo wa James ni lazima amuescorte Namtaga, na mzalendo wa Namtaga ni lazima niescorte mimi James. Na mimi James, mwewe mnasikiliza pale, msidanganyiwe. James anakunywa pombe sijui nini, akudanganye eti uende kupiga Namtaga masasi. Kama huko mzalendo ukatae. Na mzalendo wanamtaga, Namtaga sikudanganye kema uende upige James masasi. Kataa, kwa sababu sisi ni wa viongozi, tunaweza kupigana makofi sijui nini mafimbo na vinginevyo, lakini tutamalizana ile madose yetu. Na kwa sasa yale yote mkiwa msikia kwenye mtandaoni ya kwamba kuna mizozo kati Namtaga na James, kuanzia leo imekoma. Tumekutanana naye, vitu vyote viko kabisa timamu, hakuna shida yoyote. Kwa leo tutaenda kwenye vita, kwa sababu mlengo yetu ni kutafuta M23 AFC RDF Twirwaneho AFC. Hiyo ndio mlengo yetu sisi. James na Mtaga tuko pamoja kabisa. Atakayepiga Namtaga anapiga James, atakayepiga James anapiga Namtaga. Hii ni information na informe kwa wenzetu wazalendo na rahia yote ya Uvira na kando kando na wanajeshi wetu wa FARDC, kama yale mnayoyasikia kuanzia leo yanakoma kabisa. Hatutaki kabisa makonfli. Rahia yote msikie kama Namtaga ndo James, James ndo Namtaga. Ndio hivyo. Antuka amani iendelee na kila mtu akuwe na amani.
Naye mzee Namtaga anasema kidogo gisi leo anajisikia mroho yake gisi mnakuwa amani amani jura hii ilisikia kama weye naye ni panya mmoja apite mwingine apite.
Asante sana na washukuru sana wakongomani wote kwa jumla, nje na ndani. Mimi niko na James saa hii, na yeye mlisikia ya mengi ya kwamba mimi nilienda mpiga James masasi. Hiyo si lengo ya, ni wadanganyifu. Adui yule ndio mwenye alisema vile. James naye ni mtu swate aliwazia kweli na kwenda kumpiga masasi, lakini si hivyo. Tangia leo tunawaamanishia ya kwamba kwa kuonana kwamba ile maneno ilikuwa ya bongo, sai James ni mtoto wangu na mimi ni baba yake, na mbele ya uongozi. Asante.
Sawa, tunashukuru na mimi nasalimia raia yote wenyewe watatuona muda kama nao na siku ya leo ambayo sisi sote tuko Uvira. Watu walisema mengi, wazalendo wakasema mengi na population ikasema mengi.
Ila wazalendo walikuwa wanasema haiwezekani, sisi wazalendo objectif yetu ni revolution tu contre ennemi mwenye na progresse mu budongo. James iko hapa anasema leo opinion zote sikie, nationale na internationale, na wazalendo wote na wakongomani wote, yeye na Komanda Force na Mtaga hawana tofauti na hawatakuwa na tofauti, kwa sababu wote lengo lao ni moja. Na Komanda Force naye na Mtaga anasema kama kuanzia leo mie James nakuwa naye adui gani? Adui wangu ni ule mzalendo atakayegeuka na kupenda kupindua udongo yangu ya Kongo. Adui yangu ni ule AFC M23 na Twirwaneho na Red Tabara. Lakini na Mtaga hawezi kuwa adui wake hata siku moja. Hii ni maji yenyewe mie Meshaki nafungula mbele ya huma yote na raia yote. Gisu tutaikunywa hapa. Hawa wawili wanatengeneza ile maneno mlikuwa mnasikia réseaux sociaux. Tunapenda wengine wa généraux wote mahali kwenye wako kuanzia leo saa hii wakuwe kitu kimoja, waungane. Mwenyewe iko na neno iko na shota mwenzake, waende waitane gisi James leo wanaitana, wanatengeneza, wanakuwa kitu kimoja. Isiishie hapa tu, ikuwe kwa wazalendo wote wa Kongo nzima. Asante. Tunafungula hii chupa, ni mai na ni mtobo wenyewe tunapatia Wakambo kwa sababu Wakambo hatuwezi wasaulika, na sisi wote tunaikunywa tunafurahi. Asante.
Hii chupa tunaikunywa, haiko kusema tena kesho tukue na maongezi mie na afande wangu na Mtaga. Kuanzia leo nakoma, kusiwe tena komanda mwingine eti ataitisha James na Mtaga kwenye kwa hii mambo ya yenyewe mko nasikia. Nadhani kuanzia leo mnaviona hapa waziwazi inakomea.
Ni amani, amani.
Amani ikuwe amani.
Damu ya Yesu mashi na
Yaani wanyobwe nini?
Komanda Force naye akunywe kidogo.
Hakuna lingine, ni aksanti yote, tunashukuru imekwisha.
Msalabani.
Yaani sasa hivi wanachanga kila kitu, wanachanga majeshi, wanakuwa kitu kimoya na objectif yao ni vita. Adui angali pale ni kwenda
Asante sana.
M23.
mpiga kwa amani na upendo.
M23. M23.
Na baada ya taarifa hizo kutoka Uvira pamoja na Fizi, tubaki jijini Uvira ambako wakimbizi nchini Burundi wanateseka na wanahitaji kurudi majumbani kwao. Baada ya magaidi wa M23 kuingia jijini Uvira hiyo tarehe 9 mwezi wa 12 2025 na kusababisha maelfu ya wananchi kukimbia makazi yao na kukimbilia nchini Burundi. Maisha yamekuwa ni magumu huku watu wakifa kila siku kwa njaa na pia hali ya utapiamlo. Hatimaye wananchi wameanza kulalamika na kutaka serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Burundi kuwarejesha majumbani kwao. Kwa siku kunaweza kupotea watu zaidi ya 5, siku tatu watu zaidi ya 17. Ni moja kati ya ripoti kutoka kwa mratibu wa shirika la kiraia Bwana Mafikiri.
Bwana journaliste, ni Mafikiri Mashimango, mratibu wa shirika jipya la kiraia Axe Sud sur la province. Effectivement, par rapport na ma question, acha nikwambie kwamba depuis le matin tuliandika message ya indignation ya effectivement ya alerte kufuatana na situation endelea kuwa mubaya mukaza mingi sana ya ba réfugiés Burundi. Et là je prends seulement un cas ya situation ya ba réfugiés mu niveau ya Ruyigi yenye situation inaendelea kuwa mubaya zaidi. Il faut kupréciser kwamba situation kwa mubaya kwa sasa depuis tuko nalalamika. Il faut kupréciser kwamba jana na juzi, yani siku ya tatu na siku ya pili déjà tunafikiria kuenregistrer batu 17 likufa. Et peut-être la communauté internationale, la République démocratique du Congo, le Burundi banapasha ba comprendre kwamba ni maisha ya batu ndio bako nakufa. Na raison c'est simple, mpaka saa ipako mafamille za mingi kupata chakula ni tatizo, kupata maji ni tatizo, kupata soin de santé ya mzuri ni tatizo. Donc tous ces problèmes là inatuma watu wanakuwa bako na ugonjwa sana, bako nakuwa na baridi sana, bako na problème ya kolera yenye c'est comme si watu fulani wanaona kama inakuwa raha. C'est vrai, maisha dans un pays qui se respecte ou dans des pays qui se respectent, il faut kuelewa kwamba bako na ile obligation kwa juu ya kuprotéger batu.
Donc batu wanaisha, bwana journaliste, niko nakwambia et je profite, niko naisema avec uchungu kwamba maisha ya watu iko mbaya zaidi mkambi ya Ruyigi na Cibitoke na ingine fasi, na hakuna assistance responsable. Quelque assistance, si ukiangalia de manière approfondie, hakuna. Et jusqu'à présent ndakwambia kwamba il y a des personnes depuis walingia mule ba mingi abapataka hata assistance hata moja, na ile nachia watu maconditions mubaya, et chaque jour batu wanagonjwa, batu wanakufa. Donc c'est inconcevable dans un camp de réfugiés que mu journée moya tufikirie kuenregistrer donc plus de 17 personnes décédées. Donc jana na juzi on a 17 personnes décédées. Unakumbuka saa tena tulifanya rapport comme nouvelle civile kukamata le 24 décembre mpaka 1er janvier tulipataka tena 93 personnes décédées. Et ce qui est grave, unakutana pako une ino au sentir implication du gouvernement congolais bien sûr, de la responsabilité ya ASER et du gouvernement burundais face à menace yenye batu wako na kuwa bako na vivre, si vous voulez bien, mu situation ya Ruyigi. Il faut même kurappeler, bwana journaliste, kwamba semaine passée une mama kajua kuréclamer chakula, balimupiga muka na kakufa. C'est décevant et c'est grave dans un pays comme le nôtre. Unasikia que réfugié congolais, congolaise anapigwa na nakufa, hakuna même déclaration. Donc il faut kuambia kwamba situation, bwana journaliste, ya ba réfugié congolais au niveau ya Burundi, précisément Ruyigi, iko mbaya zaidi. Et c'est pourquoi nous kuambia kwamba il n'y a pas, on ne sent pas quand même implication, la contribution de la part ya le pays concerné, de la part des ACR kajua kuangalia jinsi ya kusaidia wandugu yetu wako wanateseka ma conditions difficiles. Effectivement, les conditions sont simples parce qu'effectivement, jinsi nakwambia, hakuna chakula, hakuna maji, hakuna soin de santé na mengine zaidi. Il faut préciser kwamba wakimbizi kwa sasa ndaweza kuambia nalianza tangia zamani kwamba les besoins prioritaires pour wakimbizi c'est retour volontaire. Watu wako na besoin kurudia, il suffit, na ndio maana tulifuata déclaration kwamba bafungule frontière le plus vite possible pour que quand même bakongole bako Burundi bako teseka barudie, les réfugiés barudie, même si kwamba batakuwa incapable kuorganiser retour yabo mbio mbio, baache batu wafungulie njia, watu watatoka kule wa migulu pour que wavuke bakuye kuishi Uvira. Donc na fils voilà notre position comme société civile, la nouvelle civile, ni moja tu, ni kulomba un dans les brefs délais pako d'abord respect ya convention 1951 portant statut des réfugiés yenye ina déterminer comment banaweza traiter réfugiés. Deuxième élément, c'est le retour volontaire et urgent, bwana journaliste, ya watu warudie. C'est la seule solution, na ndio maana que tulifanya alerte pour que kuambia les Congolais que batu kwa maisha mubaya, c'est le moment ya kutumika pour que même kuangalia kisi tutaweza saidia maisha ya watu. Na ndaweza kuambia kwamba le dernier mot, que les autorités congolaises ba comprendre kama ni batu ndio bako na kufa Burundi et que bako na ile obligation en tant que l'État congolais kufanya tout moyen possible pour protéger les civils et ne pas les faire protéger kuangalia retour mbio mbio ya ba réfugiés, ya ba déplacés bako Burundi, c'est être complice ya misère ya peuple congolais iko na vivre. C'est pourquoi je profite kuambia neno yote ya raia wako Burundi, wako makambi, kwamba tuko pamoja na tuko nafanya tout le moyen possible pour quand même pakuwe retour urgent na iwasaidie. Nashukuru zaidi.
Na muko naendelea kusikiza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Ni saa 11 na nusu saa za Afrika Kati, ikiwa inaelekea 12 majira ya Afrika Mashariki. Ejide Kizenga Tembele, King Sele Kizabia Yeba Mashaka Ayamba Dedone Buto Tobiondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letitia, da Asha, da Arwin wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV. Ankisi Kandeke Asimwe Baguma Samuel. Pia unafuata matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, Central pamoja na East Africa na wale wote ambao wako maeneo ya Europe. Na baada ya taarifa hizo tuingie maeneo ya Kabare ambako M23 waendeleza kupora na wananchi wasiokuwa na hatia kila kukicha, huku wakimbizi wa Kinyarwanda wakitoa siri kubwa ya vita wanayoifanya mpaka leo hii. Huku maeneo ya tarafa ya Kabare jimboni Kivu ya Kusini na maeneo mengine jimboni Kivu ya Kaskazini, Magaidi wa M23 wanaendeleza kupora wananchi pikipiki, bajaji, magari, fedha pamoja na vitu vingine vya thamani. Kwa sasa wananchi wameishi katika wakati mgumu, huku wakiitaka serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufanya chini juu ili kuweza kuondokana na adhama hiyo. Wakiwa kwenye harakati za kuanza kujiondoa katika maeneo kadha wa kadha, magaidi wa M23 wamekuwa wakishutumiwa hivi karibuni kwa kuendelea kupora na kunyanyasa raia wasiokuwa na kawaida, kama wanavyozungumza raia hawa kutoka maeneo ya Kabare.
Ona ba M23 banatupie, banabeba vitu vyote kumamoto na vitu maanke hakuna ye banaacha. Bamotare maanke huku kupie mamoto banaharibisha mamoto sana hapa, maanke kutufunga njo maanke hapa tunaponyokea njo chupuchupu lufu lufu njo tunaponyoka huku vitu maanke banapasula banaharibisha vitu hapa mwa vilima huku wapiga mamasasi njo tunaenda tukakimbia. Naona banaharibisha vitu mamoto kutupa kupasula vya mingi, bamotare banabebewa, pengine banatuacha. Unaona huku maeshi tunakufa, banatubeba banabeba machife vitu ya watu ilikuwa kumoto vya mingi sana. Unaona.
Jamii ya Wanyarwanda ambao ni wakimbizi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaojiita Wanyamulenge hatimaye wameweza kutoa siri kubwa ya kwa nini walikubali kuungana na Rwanda kwa ajili ya kuanzisha vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mengi na zaidi, sikiza ujumbe huu kutoka kwa jamii hiyo.
Jambo sana Jonathan, jambo kabisa. Unasema mzuri sana. Nilitafuta kukwambia nimero yangu ni ya Rwanda, niko Rwanda, niko mu camp de réfugiés ya Kibuye. Niko mu camp de réfugiés ya Kibuye. Wazia ginsu naniita Rwanda, mi nifike Rwanda baniingize mu camp de réfugiés. Eske kule utasema ni kwetu? Tuko ba mingi, tuko ba réfugiés, kuko makantruwa hapa, kuko Kibuye, kuko Gicumbi, kuko nani Nyabiheke. Ili najaa Wanyamurenge wote ni kwenda tu, kutoka hapa Rwanda kwenda nani, kwenda Amerika, kwenda Australia. Juu Rwanda haiwezi kutupangia, haiwezi kutukubalia kama tuko Banyarwanda hata siku moja. Hata kukupatia hata papia hata moja hawawezi. Wanatuita Wakongomani. Wanatuweka mu camp de réfugiés pamoja na watu wa Masisi. Sasa leo wale wote wenyewe ko Minembwe mubasukume hapa bakuye mu camp de réfugiés. Unawazia sasa batabakia mu camp de réfugiés, batarudia sawa vile balikuyaka munani mu 96. Mu 96 tulikuwa tulisha kufukuziwa kabisa. Anzuluni Bembe pamoja na Mwene Malungu pamoja na Anzuluni Bembe alikuwa nani? Alikuwa vice president wa parlement. Bonjo baligeuza nani constitution, bakatuita Barwande, bakaanza kutuli, bakakatala kama tutafanya tutavote, bakakatala kama tutakuwa ba commissaire du peuple, bakatutosha hata mu conférence nationale, parlement de transition, balitoshaka batu yetu. Sasa tukaona hakuna gisi, njo tukavuka tukaingia mu Inkotanyi, watoto wetu wakaenda Uganda, wakaambia Wanyarwanda tutawasaidia tukamate nani Rwanda, tutoshe Habyarimana na nyinyi mtatusaidia tutoshe Mobutu juu alitugeuka pamoja na Anzuluni Bembe. Njo vile tulifanya, haina haya na haina ya kufichama. Tukaingia rebellion ya kabiri, kaingia mjina la Banyamulenge, tukaingia tukatosha Mobutu, lakini tulikuwa si wote, mlikuwa Bafulero, mlikuwa Babembe, mlikuwa Bakabila, tukatosha Mobutu, tukaweka Kabila. Juu ya nini? Juu ya mambo ya Anzuluni Bembe. Bilianza mu 64, habakutuweza muvita, tukawashinda, wakaingia mu politiki, wakageuza constitution, wakatuchanga na Wanyarwanda wenyewe walikuya mu 59. Wale Wanyarwanda wa 59 walitukuta tuko Minembwe, walitukuta tuko Rurambo, waliwajengea Katobo, tulikuwa tukiwaita wapanya. Walikuwa wanakuya kwetu kufuga bangombe, wanakuwa nani bangele betu, wanakuwa wengine wenye walisoma banafundisha kwa masomo kwetu. Unasikia?
Sasa mu 59 Mulele njo ilibatosha pale, bakaenda Burundi, tukabaki kwetu. Mulele kuisha, tukapikana na Mulele ile vita tena yenu ya barebele ya Maimai, tukaishinda. Kabila kashindwa, tukamfukuza kaenda Tanzania. Sasa Anzuluni Bembe wakati nani commissaire du peuple wa kwanza Msudi Kivu Gisaro alikuwa wetu, ukauliza habari ule Gisaro njo mwenye alisomesha Bazuluni Bembe, balipanga kwake ba muzima balipanga kwake, ukaulize mzuri. Sasa wakati wanamaliza kusoma banakuwa wa commissaire du peuple, banamuheshimia, anakufa, banatugeuka pamoja na wengine Mwando Simba, juu tulikuwa na wengine wenye beko vyura, bakatugeuka watu wa vyura wakakuwa traumatisés, na si pale wakatugeuka, mtu wetu mwenye anamaliza masomo hapati kazi jusqu'à ce que balitufanya sasa batuconfondre na Banyarwanda tukuwe ba réfugiés, njo tukaingia mu Inkotanyi, watoto yetu bakavuka bakakuta Inkotanyi Uganda, Banyarwanda bakawambia na sisi tunakuya kama tunawasaidia kukamata Rwanda, mtusaidie kutosha Mobutu. Na njo vile walifanyaka, tukatosha Mobutu. Njo pale Musan City bakasema ndio balibaonea muko bakongomani mulikuya avant partage ya Afrique, avant 1885 nous étions là. Na wakati wa nani wa guerre mondiale batu wetu balipikana kama guerre mondiale, nous étions tulikuwa pale pale nani pale kubilima, ile bilima tuliikutaka emo nani bambote kiloko babu zetu bakapikana na basimba juu ya balikuwa wanabakula mangombe. Bafulero wenyewe balikuwa wanapanda kule, ni mfulero mwenyewe anafuga, anavaa chapeau ya Kinyamulenge na koti ya mrefu, anajifunza kusema Kinyamulenge. Bafulero wote walikuwa kubilima kuanzia Bulaga, Langala, Lemera mpaka Uvira kule na Bashi. Haut Plateau yote ilikuwa yetu na majina yote ni yetu, na uulize Muhivwa na ba chef de localité wote ni wetu. Balikuwa kuwa ba chef de localité kubilima yenye balijenga kwenye hatuku. Sasa leo mwanze kutuconfondre na Banyarwanda benye tuliingia nabo kupiga Mobutu. Aseme tulikuya na balikuya juzi juzi bakajiinfiltrer mu armée. Eske muko na akili kupita mataifa? Muko na akili kupita ONU? Muko na akili kupita Union Européenne? Pourquoi ONU haibisemi? Pourquoi Union Européenne haibisemi? Pourquoi Kabila na Tshisekedi hababisemi? Nyi Bafulero na Babembe bachini bachini pale kumai munaanza kubisema. Mutabisema muko banani? Mututoshe muinchi, muko banani kweli? Eske hamuna na akili vraiment? Simurudishe akili. Hatutaenda fasi juu hakuna kwenye tutaenda. Tukienda Rwanda tutakuwa ba réfugiés, tutakuwa ba réfugiés. Hey, hatuwezi kubakia kuwa ba réfugiés. Kama tunakuwa ba réfugiés Rwanda na Burundi, tutaingia tena kwa vita. Mimi nakwambia na watoto wetu wenye weko batakuya kwa vita mpaka tutakuwa na kwetu, hatutaishi hivi ba réfugiés kudunia. Juu ya nini? Ya, nyie tafadhali ndugu yangu, tuko tunazungumza sawa bandugu, unihurumie tu. Mawazo yenu juu ya roho ya chuki, juu ya roho ya wivu, juu ya roho ya chuki na nani na roho mubaya, njo akili haitumiki. Eske tunawafanya nini? Wakati si tunafuga wangombe zetu na nyie munafuga wangombe, munalima, tunaishi pamoja, tunafanya nini? Nini yenye tunapungukiwa? Eske Kongo tunaijaa? Kama kulikuwa mauaji mu 96, ile vita ya AFDL haiko Banyamurenge, ilifanywa na AFDL, ni vita ya Kabila. Mwenye anaweza kufungwa ni Kabila, peut-être na Rwanda, juu Rwanda njo ili finance, njo yenye ili finance ile vita, na Kabarebe mwenye alijifanya nani mkubwa wa militaire, chef d'état major, alors qu'il est rwandais, alirudiaka kwabo na Banyarwanda bote, si tukabakia. Musikie ile hatubalongofi hata hatubalande hatuseme uongo. Eske Kongo tutafia nini tu? Hakuna réfugié mwenye anaweza kuitika akamate bunduki apigane na dunia inajua kama ni réfugié. Si Amerika itamzomea. Amerika itasema nyi ba réfugiés pourquoi mnapigana, mrudie kwenu. Na Europe na Union Européenne itabisema.